Katibu mkuu mmoja wa wizara mojawapo nchini alimwita mtumishi wake wa umma ili kuongea naye. Kwa bahati nzuri, kando ya kikao hicho alishiriki kiongozi anayesimamia masuala ya kiutumishi.
And I've been holding hands with you at Jabulani.
Ndugu yetu, nimekuita bila shaka unafahamu nafasi yangu, na huyu kando ndiye anayesimamia masuala ya kiutumishi. Wewe ni mwandishi mzuri, lakini namna unavyoandika kana kwamba kama sio mtumishi wa umma.
Chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Jambo hilo linatukwaza na ndiyo maana tumekuita, na taratibu za kiutumishi zinakataza hilo. Kwa hiyo tunakuandikia barua kwa kukiuka hilo, ujieleze.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Katibu mkuu akatoa nafasi ya mkuu wa utawala na rasilimali watu, na yeye akasema jambo katika hilo, huku akinukuu vipengele vya kanuni za utumishi wa umma.
Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Kiongozi huyo alinukuu kanuni ya utumishi wa umma C 15(1) ya mwaka 2009 ambayo inasema hivi kwa kimombo: no correspondence which has passed between ministry, independent departments, regions, local government authorities or between the public and ministry stroke independent department stroke executive agencies stroke regions stroke local government authorities may be communicated to the press or any member of the public without the approval of the chief executive officer concerned. Hivyo ndivyo ilivyonukuliwa na kiongozi wa rasilimali watu na kuungwa mkono na katibu mkuu hapo kikaoni. Kikao hicho kilimalizika kidogo na yeye mtumishi kukubaliana na aliyoambiwa na maisha yakaendelea kama kawaida.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Baada ya kikao hicho, mtumishi husika alirejea kanuni iliyotajwa na alibaini kuwa kanuni hiyo ya utumishi wa umma ilinukuliwa kwa kifupi na kipengele muhimu kuachwa ambacho ilitakiwa kusomwa pamoja, ambacho kilikuwa kinasema hivi: no correspondence which has passed between ministry, independent departments, regions, local government authorities or between the public and ministry stroke independent department stroke executive agency stroke regions stroke local government authority may be communicated to the press or any member of the public without the approval of the chief executive officer concerned. But information of the general nature which may be material assistance in discussing local questions need not be withheld, provided that such information is not of confidential nature or likely to infringe the privacy of others.
Ndiyo kusema kwa kifupi, sio taarifa zote zinatakiwa kuombwa kibali kwa wakubwa kwa mtumishi wa umma anapozitumia katika mijadala ya kwa umma. Ndugu huyu alikwenda mbali na kufahamu kuwa hata ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sura ya pili marejeo ya mwaka 2008 inasema hivi: bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea, kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Kwa hakika maelezo ya ibara hiyo yako wazi na hayana mjadala wowote. Kwa vigezo vya kanuni ya utumishi wa umma C 15(1) ya mwaka 2009 na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo mtumishi huyu alisema hakuna kigugumizi, haki yako ukiifahamu itumie ipasavyo, usipoitumia shauri ni lako wewe mwenyewe, na itapendeza kama haki hiyo utaitumia kwa maslahi ya wengi. Kwa nini siku ya leo Mwanakwetu anayeandika makala haya? Kubwa ni kutokana na msiba wa Thadeo Ole Mushi aliyefariki dunia, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mazishi yake ni Jumatano Februari 7, 2024 huko Kilimanjaro, akiwa ni miongoni mwa vijana wadogo wachache wa Kitanzania walioweza kutumia kalamu zao kwa manufaa ya jamii ya Watanzania wanyonge.
Sidhani kama ni wabunge wa Kilimanjaro tu, hili tatizo tunalo wabunge wote wa Tanzania, lakini nimeamua kusaiti Kilimanjaro kwa sababu ni mkoa ambao umepiga hatua sana kimaendeleo toka zamani. Nikadhani wabunge wetu hawa kama wataacha mazoea ya kuomba vitu vidogo vidogo, wakajikita kwenye kutengeneza miradi vision kubwa ya mkoa huu, tunaweza kupiga hatua kubwa sana.
Mara baada ya msiba wa Thadeo Ole Mushi, hakuna shaka mitaani nchini Tanzania yanazungumzwa mengi, na mojawapo ni kuwa Thadeo Ole Mushi alikuwa mwalimu wa kawaida akiijenga Tanzania katika kada hiyo. Mwanakwetu anachoweza kusema kwa leo ni kuwa Thadeo Ole Mushi alikuwa Mtanzania aliyeitumia vizuri ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutoa maoni yake yenye shabaha ya kumkomboa Mtanzania mnyonge. Swali la kujiuliza kwa kila mmoja wetu, wakati mwili wa Mtanzania huyu kutoka mkoani Kilimanjaro unaporudishwa mavumbini, je, kila mmoja wetu popote alipo anaitumia ipasavyo haki hiyo ya ibara ya 18? Swala la pili ni je, mimi na wewe tunazitumia vipi taaluma zetu tulizosomea kwa manufaa ya wengi? Kwa hakika kila mmoja anayo majibu yake, na kuomba msikilizaji wangu hayo majibu ikaa nayo moyoni, alafu ujitathmini. Kama tutapimwa kwa alama kati ya 1 na 100 asilimia, kila mmoja atapata maksi zake. Mwanakwetu anaamini kuwa Thadeo Ole Mushi alipata daraja A katika hilo.
Tatizo kubwa ni uchumi wa mkoa huu umeshuka sana. Kwa mfano viwanda vya mkoa wa Kilimanjaro karibia asilimia 90 vimekufa, vimekufa kabisa. Lakini kufufua vile viwanda kwa mfano vile hata samani, vile viwanda vimefufua hivi, ajira zitakazotoka pale zinagusa kila jimbo, kwa sababu mji wetu wa Moshi uko katikati tayari, majimbo yote yanaakisi kufika pale, na wakazi wengi wa ule mkoa wanafanya kazi asubuhi mjini, jioni wanarudi kijijini. Nafikiri vingefufuliwa na vyenyewe vingesaidia sana kugusa majimbo mengine. Nitatamani sana wabunge wangu hawa kila atakaposimama, iwe bungeni, iwe kwenye mkutano hala, azungumze swala la kufufua uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro.
Wako wanaodai kuwa Thadeo Ole Mushi alikuwa mwana CCM, ila ni kweli. Swali ni je, viongozi wa CCM wote walikuwa wanaridhika na mwenendo huo wa wanachama wao?
Majibu yanaweza kuwa pengine ni sawa na yale yale ya mtumishi yule aliyeitwa na katibu mkuu wake ofisini hadi kufikia kunukuu kwa kanuni ya utumishi wa umma ya C 15/1 ya 2009. Kwa kifupi, na mtumishi yule alikwenda mbali zaidi kwa kufikia ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanakwetu anaamini kuwa Thadeo Ole Mushi alitimiza vizuri katika ahadi ya 8 ya mwana CCM ambayo inasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Katika hilo ipo mifano mingi ya mambo yaliyosemwa na Thadeo Ole Mushi na kufanyiwa kazi baadaye. Kilichokuwa kinapishana ni muda tu baada ya jambo hilo kuandikwa na muda wa kulitekeleza, kama ikiwa siku, juma, mwezi au mwaka. Ukichambua mambo ambayo yalibeba maudhui ya maandiko ya Thadeo Ole Mushi, maandiko yake hayakuwa ya kibaguzi ya kuangukia mrengo mmoja. Kwa hakika aliweza kusemea hata upinzani. Aliwasonta vidole viongozi kadhaa serikalini na hata kukosoa maamuzi ya CCM na hata maamuzi ya serikali. Kuwa mwana CCM haikuwa kibali chake cha kuyaona maovu na kuwa kipofu na kuyafumbia macho. Mwanakwetu anaamini kuwa Thadeo Ole Mushi yeye kama Mkristo alitimiza kikamilifu amri kuu ya mapendo. Mwanakwetu kwa siku ya leo ananukuu kutoka Biblia Takatifu kitabu cha Ibrania 12:14 ambacho kinasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu, ambao bila ya kuwa nao hakuna mtu yeyote atakayemwona Bwana. Mwanakwetu anaamini kuwa yako mambo mengi ya kujifunza katika msiba wa Thadeo Ole Mushi. Kwanza, walioguswa na kifo chake ni Watanzania kutoka vyama mbalimbali vya siasa, iwe upinzani na hata CCM, na viongozi mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaka, rafiki na ndugu yetu Thadeo Ole Mushi, Mungu Baba yetu akupe pumziko la milele mbinguni. Kizazi chetu kimepoteza mwalimu, mchambuzi na mwanajamii, kijana aliyetumia maarifa ya kalamu yake kutoa maoni na hisia zake katika nyanja nyingi. Hayo ni ya mkuu wa mkoa wa Njombe, ndugu yetu Mtaka Anton. Poleni sana, nimesikitishwa sana na msiba huo. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tumepoteza kijana mahiri katika kuwasilisha jumbe mbalimbali kwa jamii kupitia makala zake pendwa. Lala salama Ole Thadei Mushi. Hayo ni ya Balozi Oystein, naibu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Jambo la pili la kujifunza kutokana na msiba huo ni kuwa kwa wanahabari wote tunatakiwa kutumia vizuri kalamu zetu. Thadeo Ole Mushi alifanya kazi nzuri ya kihabari japokuwa hakuwa mwanahabari. Hivyo wanahabari tusipotimiza wajibu wetu ndani ya jamii, wanaweza kuibuka kina Thadeo Ole Mushi wengi na wakasaidia jamii kuliko hata vyombo vya habari, huku wanahabari hao wakiwa miongoni mwa wafuatiliaji wa taarifa zake. Wanahabari wa Tanzania, tusifungwe na ajira, tusifungwe na itikadi, tusifungwe na maslahi binafsi, tujali maslahi ya walio wengi ambao hawana sauti. Hapa duniani tunakaa kipindi kifupi sana. Ndugu yetu Thadeo Ole Mushi ameacha mke, ameacha watoto, ameacha kila kitu, huku akirudi alipotoka. Na hivyo na sisi sote, hiyo ni safari yetu. Kila mmoja atapimwa kile alichokisomea na namna alivyoitumikia jamii yake. Mwanakwetu anaweka chini kalamu yake kwa masikitiko makubwa katika makala haya ya Buriani, akitoa pole kwa familia ya Thadeo Ole Mushi, tangu mkewe, watoto wake, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mwanakwetu upo Buriani, Thadeo Ole Mushi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.